Bwana Yesu asifiwe kanisa. Tunao ujumbe mzuri jioni ya leo
We have a very good message this evening
ambao unakwenda unasema ni macho ya kiburi.
That goes by the name Eyes of Pride or Pride Eyes.
Macho
Eyes.
ni kiungo kidogo sana ambacho kinapatikana katika mwili wa mwanadamu.
It's a very small organ that is found in the body of a human.
Na macho
And eyes
ndiyo yanayochukua asilimia zaidi ya 70 ya taarifa ambazo tunatunza ndani ya mioyo yetu, ndani ya akili zetu.
takes the 70% of the information that are preserved inside us.
Hivyo macho
So eyes
ndiyo yanayoweza kuweka taswira ndani ya ubongo wa mtu
there are those that can put the sight in the mindset of a human
na kisha kuhifadhi taarifa hizo ndani ya moyo wake.
and preserve the information inside of the heart.
Hivyo macho ya kiburi
So the pride eyes or the pride eyes
huwa yana tabia ya kuchukua taarifa ambazo sio nzuri mbele za Mungu
tend to take them from the bad information before God
na kuanza kuzifanyia na zisizofaa, kisha kuzihifadhi taarifa hizo katika moyo wa mwanadamu.
that are not good and take them to the heart of a human.
Hebu tuende tukaangalie ile Mwanzo 3 mstari ule wa 6 hadi wa 7.
Let's go to the Bible and the book of Genesis 3 verse 7.
Tukiangalia ule Mwanzo 3 mstari ule wa 6 hadi ule wa 7,
But look at the verse of 6 and 7.
unasema,
The Bible says,
Biblia inasema mwanamke alipoona ya kuwa tunda la mti huo lilikuwa zuri kwa chakula na la kupendeza macho, tena linatamanika kwa kujipatia hekima, basi akachukua katika matunda yake akala. Pia akampa mumewe aliyekuwa pamoja naye, naye akala. Ndipo macho yao yote mawili yakafunuliwa, wakajiona kwamba wakiwa uchi. Vivyo hivyo wakashona majani ya miti wakajifunika.
And when the woman saw that the tree was good for food, and that it was pleasant to the eyes, and a tree to be desired to make one wise, she took of the fruit thereof and did eat, and gave also unto her husband with her, and he did eat. And the eyes of them both were opened, and they knew that they were naked, and they sewed fig leaves together and made themselves aprons.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunaangalia hapa Mwanzo Adam na Eva namna walivyopata macho ya kiburi.
We look here at the beginning how Adam and Eve, they got the pride eyes.
Shetani alipokutana nao alianza kuwahubiria,
When the devil met them, started to preach to them
akaanza kuwaambia ati mliambiwa
and tell them, and you were told
kwamba msiale yale matunda ya ule mti.
you should not eat the fruit from that tree.
Wakasema matunda yote tunaweza kuyala
And they said all the fruits we can eat.
isipokuwa matunda ya ule mti wa katikati.
All the fruits of the tree we can eat, and not the tree from the tree of the middle tree.
Ndio maana shetani akaamua kutumia nafasi hiyo,
That's where the devil used the chance
akawaambia kwamba mkiala yale matunda
and tell them when you eat those fruits,
mtafanana na ya Mungu.
you'll be like God.
Na kwa sababu taarifa Za macho yao tayari yalikuwa yanamuona Mungu ni wa namna gani kwao.
And because of the information of their eyes were just seeing God of how He is to them.
Kumbuka hawa watu walikuwa wanakutana na Mungu uso kwa uso,
Remember, these people was meeting God face to face.
na walikuwa wanafahamu matendo makuu ya Mungu ambayo ameyafanya,
And they knew great doings of God.
na walikuwa wanajua namna gani Mungu anaweza kutenda mambo makuu.
And they knew how God could have done the great things.
Na kwa sababu hiyo wakaanza kujenga taswira ndani ya macho yao
And because of that, they started to put image in their eyes.
ya kwamba na sisi tukiala matunda yale tukafanana na Mungu,
That even us, when we eat those fruits, we will be like God.
na tukifanana na Mungu tutajikuta tunafanya yale Mungu ambayo anafanya.
And we be like the God. We find ourselves do as the things that God does.
Lakini hawa watu walisahau Mungu aliwaumba kwa mfano wao,
But these people forgot that Jesus created them on his image.
na kwa sababu aliwaumba kwa mfano wao,
Because he created them on his image,
alitaka wao waishi kwa mfano wake,
he wanted them to live like of his example.
wafanye kama Mungu anavyotaka wafanye.
Do like how God does.
Ndio maana akawaambia wasile lile tunda.
That's why he told them not to eat that fruit.
Lakini kwa sababu shetani aliwatazamisha,
But because the devil gave them the picture,
alivyowapa ile taswira au ile picha ya kufanana na Mungu
when he gave them the picture of being like God,
ambayo yeye mwenyewe alikuwa anataka kufanya, akashawishi malaika na akashushwa chini.
that he himself wanted to do, and convinced some of the angels, and it was casted down.
Kwa hiyo akaona ni nafasi ya pekee kumwambia pia mwanadamu habari hizo.
So he saw that that is a chance to tell the human being that information.
Kwa hiyo alipojenga hiyo taswira,
So when he created that image to them,
maana yake alifanikiwa kuwashawishi kama alivyoshawishi wale malaika wengine alikuwa ameanguka nao.
so he succeeded to convince them as he succeeded to convince those angels. He went down with them.
Kwa hiyo wanadamu wakaanza kupata macho ya kiburi.
So human beings started to have those pride eyes in them.
Na walipopata macho ya kiburi,
When they got those pride eyes,
wakasahau tena sheria zote ambazo Mungu amewapa.
they forgot all the laws that God gave them.
Wakasahau maagizo yote ambayo Mungu amewapa.
They forgot the instruction that God gave them.
Na wakajikuta sasa wanaanza kutazama ule uzuri wa kuwa kama Mungu.
They found themselves, they are looking at the goodness, how the smart look of God, how He is.
Maana yake wakaiacha ile njia ambayo Mungu alitaka waiendee.
That means they forgot that way that God gave them for them to go through.
Wakaanza kuiendea njia yao wenyewe
They started to go through the way that themselves chose.
ambayo waliiona ni nzuri katika macho yao,
That they saw it is good into their eyes.
ambayo waliiona inawapendeza katika mioyo yao.
That they saw it is pleasing their hearts.
Mwisho wakajikuta wanatengeneza mioyo ya majivuno.
At the end of the day, they created the hearts of proud.
Kwa hiyo mwisho wa siku
At the end of the day,
macho yale ya kiburi yakatengeneza moyo wa majivuno ndani,
those pride eyes created the heart of prouding.
kwamba tutafanana na Mungu, kwamba tutatenda kama Mungu, kwamba tutakuwa kama Mungu.
Inside them. That will be like God. That will do like God. That will be like God.
Hivyo na sisi kila kitu kitatutii,
So everything that will just obey us,
hivyo kila kitu kitakuwa chini yetu.
everything will be under us, under our control.
Kwa hiyo wakawa na matamanio ndani yao ya kwamba wao sasa watakuwa kama Mungu.
So they had desired that they will be like God.
Ukiangalia huo mstari wa 6 na ule wa 7 kwenye hiyo Mwanzo 3, unaona Hawa anaanza kuangalia au Eva anaanza kuangalia ule mti kwamba unatamanika kwa hekima.
If you look at the verse 6, verse 7 too, that Genesis 3, you see Eve starting to look at the tree that is pleasant in the eyes.
Kwa hiyo anaanza kuona kwamba nikiula hekima itabadilika ndani yangu, nitaanza kujua vitu vingi ambavyo Mungu anavijua.
She's seeing that when I eat, I'll start to change inside me and I'll become wise.
Kwa hiyo ikawa rahisi kubadilisha taswira ndani yake.
So it was very easy to change the image inside her.
Ni sawa na wewe leo
It's equal to you today.
kwamba umeletewa taarifa
Information has been brought to you.
ya kwamba ukipata pesa hizi ambazo ni za rushwa,
When you get this corrupt money,
au ukifanya jambo hili ambalo litakutia majaribuni, ambalo litakutia kwenye dhambi,
or when you do this that will bring you to the sin,
unaweka taswira ambayo itakujengea mazingira ya kuona vitu vile kwamba ni vizuri katika maisha yako,
you're putting the image inside you that you see those things are very good to your life.
na unasahau maagizo ya Mungu kuhusu habari hiyo.
And you're forgetting the instruction of God to you about that.
Na ukishasahau maagizo ya Mungu kuhusu habari hiyo,
And when you're forgetting instruction of God about that,
kwa hiyo unajikuta sasa unaacha kufanya maagizo ya Mungu,
you're finding yourself leaving the instruction of God.
ule utii unaondoka,
That obedience is leaving you.
unaanza kujenga taswira ndani ya akili yako.
You are starting to create the image inside you, inside your mindset.
Ile picha inakuijia ya kuwa kwamba yale mambo utakayoyafanya yatakuwa mazuri.
That picture comes to you that those things you will do, they will be good.
Kwa mfano, ni pesa ya rushwa imekuja nyingi mbele zako.
For example, the corrupt money comes to you.
Hiyo pesa unaanza kuiona kwamba utajenga nyumba.
That money, you sing it like you build a house.
Hiyo pesa unaanza kuiona kwamba utaanza kununua gari.
You see that money will help you to buy a car.
Hiyo pesa unaanza kuiona kwamba nitapeleka watoto shule.
You see that money will help you to take people to the schools.
Lakini kimsingi hiyo pesa ni mbaya mbele za Mungu.
But in fact, that money is bad before the Lord.
Haina utakatifu, haina utukufu.
Doesn't have the holiness. Doesn't have the glory.
Kwa sababu ya kuona kwamba utaweza kufanya hayo mambo ambayo yanaonekana katika macho ya mwili,
Because of seeing that you can do those things can be looked at these naked eyes,
unajikuta unaanza kutengeneza kiburi.
you find yourself creating the proud and pride inside you.
Na kile kiburi kinakufanya uanze kuiona maagizo ya Mungu hayana maana mbele zako.
That pride makes you starting seeing the things of God are very, very bad.
Na kwa sababu utaanza kuona maagizo ya Mungu hayana uzuri mbele zako, hayana maana mbele zako,
That because you start seeing the instruction of God, they are not good,
unajikuta unachukua ile pesa
you find yourself taking that money
na kwenda kutekeleza vile ambavyo unataka kutekeleza.
and go do whatever you want to do, you wish to do.
Lakini ninakuhakikishia, kwa sababu umechukua pesa ambayo si sahihi mbele za Bwana,
But I'm assuring you today, because you have taken that money, that is illegal.
maana yake unakuwa umetenda dhambi mbele za Bwana, na moyo wako utaanza kuinuka.
That is sin before God. And just your heart is starting to raise,
Utaanza kuona kwamba kile ambacho unakifanya kinafaa mbele zako.
starting to see everything that you're doing is good to you.
Utajikuta unaiacha njia ya Bwana.
You find yourself living the God's way.
Utajikuta kwamba unaanza kutembea katika njia yako mwenyewe,
You find yourself walking through your way and not God's.
ambayo hiyo njia kwako utaiona ni nzuri na inapendeza machoni pako,
And that way you see it is pleasing to you and not God.
lakini mbele za Bwana inakuwa ni machukizo.
But before God, it is bad.
Kwa hiyo macho ya kiburi
So pride, the pride eyes inside of a human
katika mtu humtengenezea moyo wa majivuno,
creates the heart of pride.
humtengenezea moyo ambao
Creates the hearts
utakuwa na majivuno mbele za Mungu,
that will have the proud before God,
lakini pia utakuwa na majivuno mbele ya mwanadamu.
but also will have pride before human and human beings.
Tunamwona Nabali namna gani alivyokuwa na majivuno.
But we see Nabal, how he was so proud.
Nabali alikuwa na majivuno kwa sababu ya mali alizokuwa nazo.
Nabal had a proud because of the wealth he had.
Ingawaje Daudi aliweza kulinda mali zake akiwa porini,
But David was succeeded to preserve the wealth he had when he was in the forest.
kwa hiyo aliweza kulinda mali zake na kuhakikisha kwamba anakuwa salama na amani.
He was able to preserve his wealth and being happy and have peace inside him.
Lakini kwa sababu ya zile mali alimuona Daudi alipokuwa amemwendea kuomba chakula,
Just because of those wealthy, he saw David when he was coming to please or ask for food.
Nabali alimuona kama hana kitu, hafai.
Nabal saw him like, this guy is empty.
Macho ya kiburi yakainuka,
The eyes of pride is raised.
akaanza kuona mali alizonazo zinamfaa sana,
They started to see the wealth he has pleasing him.
akasahau matendo mema ambayo ametendewa na Daudi.
The goodness he was done by David, he forgot them.
Kwa hiyo akajikuta kwamba anaweka majivuno ndani ya moyo wake.
So he found himself putting the pride inside of his heart
Akasahau hata zile mali alizonazo
and forgetting all the wealth he has.
ni mali ambazo Mungu alimpatia.
Those are the wealth that God gave him.
Na sheria ya Mungu unatakiwa kutoa kwa wahitaji.
And the law of God is that you have to give to the needy.
Sasa kwa sababu Mungu anataka utoe kwa wahitaji,
So because of God wants you to give to the needy,
lakini wewe unajikuta kwamba ndani yako unaona haina haja ya kuwapa wahitaji.
but you find yourself like inside you, there's no need to give to the needy.
Kwa hiyo unaona ni haki yako mwenyewe kukaa na zile mali
So you see it's right for you to just stay yourself with those wealth
na kuzitumia kwa mapenzi yako na kuzitumia kwa vile ambavyo unaona wewe inafaa.
and use it yourself by your will, using them how you want them to use.
Lakini nini kilimtokea Nabali?
But what happened to Nabal?
Mungu alimpiga Nabali.
God punished him.
Kwa sababu gani?
Why?
Kwa sababu hakuwa na haki mbele za Bwana.
Because he was not righteous before God.
Kila alichokuwa nakifanya hakikuwa na haki mbele za Bwana.
What he was doing was not righteous before God.
Kila alichokuwa nakifanya kilikuwa kinamchukiza Mungu.
What he was doing was very, very, very bad to God.
Alitengeneza moyo wa majivuno ndani yake.
He created the heart of pride inside him.
Alitengeneza macho ya kiburi ndani yake.
Created the eyes of pride inside him.
Kwa hiyo akajikuta anamchukiza Mungu.
So he found himself that he is to God is not pleasing him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hiyo tunaangalia mtu mwingine.
So we are looking at next person.
Tunamwangalia Anania na Safira.
We look at Ananias and Sapphira.
Anania na Safira nao walipokuwa na mali,
Ananias and Sapphira, when they had worthy,
walipopata ile pesa baada ya kuuza lile shamba,
when they got the money, after selling that farm,
wakaona ile pesa ni nyingi kwao.
they saw that money is enough to them.
Wakaona kuitoa kwa Mungu tena haistahili.
They saw it, giving it to God, it is not worthy.
Wakaanza kutamani kufanya namna wanavyopendezwa katika mioyo yao.
They started to desire to do how they want, they wished into their hearts.
Wakaona wapeleke kiasi kidogo mbele za Mungu tofauti na ile nadhiri walioweka.
They took a very small part and take it to God.
Wakasahau ile nadhiri waliokuwa wameweka.
They forgot that that vow they put,
Mungu alikuwa ameiangalia ile nadhiri.
God saw and looked at it.
Mungu alikuwa ameitazama ile nadhiri.
God looked at it.
Na yeye ndio aliyopa wepesi wa kuuza lile shamba.
And he was the one who was just helping them to sell that farm.
Kwa hiyo alikuwa anajua ya kwamba lile shamba wakishaliuza,
So he knew that when they sell that farm, when they get the money, will be put to church.
ile pesa itakayopatikana italetwa kanisani. Na ikija kanisani itasaidia wahitaji.
When it is come to church, will help the needy.
Lakini wao wakaamua kuigawa ile pesa.
They took the money and divided it.
Wakaamua kukubaliana wao wawili.
They agreed themselves, the two of them.
Wakatengeneza uongo wa maagano.
They created the lie,
Uongo wa maagano ambayo ilitengeneza wao wote wawili wapoteze maisha.
the covenant lying that created them and make them to lose their lives.
Kwa sababu walianza kutengeneza macho ya kiburi ndani yao
So they started to create the pride eyes inside them
na kuona tunapeleka tu kwa watumishi.
and seeing like we are taking this to the servants.
Wakasahau wanapeleka kwa Mungu.
They forgot that they had taken it to God.
Na walipofika mbele za Mungu, wao walimuona yule mtumishi kama mtumishi.
When they came before God, they saw the servant of God as a servant.
Kwa hiyo hata yale makubaliano waliokuwa wamekubaliana wakiwa wawili gizani,
Those agreements they made themselves when they were alone,
wakiwa chumbani kwao, wakikubaliana ya kwamba tupeleke kiasi hiki cha pesa
agreeing that we have to take this part of money to the church.
na kiasi kingine tusipeleke.
And the other one, we don't take it to the church.
Kwa hiyo ikafanya maisha yao yapotee na ile pesa wasiipate.
So made their lives perish, and the money, they didn't get it.
Kwa nini? Walipoenda mbele za Mungu,
Why? When they came before God,
mtumishi aliwaambia kwamba mnamdanganya Roho Mtakatifu.
the servant told them that you are lying to the Holy Spirit.
Hata leo tulivyo,
Even today, as we are,
tuna mambo mengi ambayo tunamwahidi Mungu.
we have a lot of things that we are pledging to God.
Tunaweza tukamwahidi Mungu kwamba hatutatenda dhambi.
We can promise God that we won't sin.
Tunaweza tukamwahidi Mungu kwamba ukitupa pesa hii tutafanya kitu fulani.
We can promise to God that when you give us the money, we will do something.
Tunaweza tukamwahidi Mungu kwamba mimi nitakuwa mwaminifu kwenda kanisani.
We can promise to God that we will be faithful to God to the church.
Lakini kuna wakati inafika
But when come comes a time
macho yanainuka ya kiburi.
the eyes of pride raise.
Vile ambavyo tumeahidi kwa Mungu
What we have promised to God, we don't do them.
hatuvifanyi. Tunajikuta kwamba tunafanya yale tunatamani kuyafanya.
We found ourselves, we do those things that we desire inside us.
Tunaziacha njia za Mungu.
We live the God's ways.
Na kwa sababu tunaziacha njia za Mungu, tunajikuta kwamba tumeanguka.
Because we live the God's ways, we find ourselves fall.
Tumeanguka mbele za Mungu.
We fall before God.
Tumetenda dhambi mbele za Mungu.
We sin before God.
Tumeinua mioyo ya viburi mbele za Mungu.
We have raised the heart of pride before God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Kwa hiyo sifa za mtu mwenye macho ya viburi,
So the types of the eyes of pride,
attitude of the person who have pride eyes,
sifa za mtu mwenye macho ya kiburi,
ni kwamba hutengeneza moyo wenye majivuno.
that he creates the heart of pride.
Hutengeneza moyo ambao
He creates the heart that
yeye anaona kwamba vile anavyotaka kuvifanya anavifanya kwa nguvu zake.
is seeing himself that he's doing the things by his own energy, own effort.
Humfanya kwamba anakuwa kila anachokifanya anakifanya kwa sababu ana akili sana.
He makes himself, he thinks that all the things that he is doing is because he's very bright.
Na hapa ndipo watoto wa Mungu tunapopotea.
This is where we go astray or we perish.
Kwa sababu kuna wakati tunafikiria vitu vingine tunavifanya kwa sababu sisi tuna akili sana.
Because we think we do things by our own efforts and minds.
Sometimes tunafikiria kwamba vile tunavyovipata tunavifanya kwa sababu sisi tunafanya kazi sana.
There's a time we think that all the things that we get is just because we work hard.
Na wakati mwingine tunafikiria kwamba vile ambavyo tunavipata ni kwa sababu sisi tuna connection sana.
There's a time also we think that those that we get is just because we have so many connections.
Lakini nataka nikwambie, kila kitu unachokipata katika maisha yako, kila jambo unalolifanya katika maisha yako, Mungu ndio anayekupa ufanye.
That I want to tell you, everything that you get in your life, everything that you're doing in your life, God is the one who gives you that.
Mungu ndio anayekupa ufanikiwe.
God is the one who gives you to be succeed.
Ukifanya kinyume na hapo,
When you are astray to that,
maana yake unafanya kinyume na Mungu.
it's just you are doing astray or contrary to God.
Na kama unafanya kinyume na Mungu,
And if you are doing things contrary to God, what happens?
kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba unaanza kutembea kwenye njia yako.
What happens is that you are starting to walk through your way.
Kwa hiyo ukianza kutembea katika njia yako mwenyewe,
When you start to walk at your way,
unajikuta kwamba umeacha njia ya Mungu.
you find yourself living the God's way.
Unaanza kutengeneza moyo wa majivuno.
You are starting to create the heart of proud.
Ukianza kutengeneza moyo wa majivuno, Mungu anachukizwa na wewe.
When you create that heart, God is being his wrath raised upon you.
Kwa hiyo Mungu anapokuchukia,
When God seeing you as a bad person,
kwa hiyo anaanza kuona mtu ambaye hufai tena mbele zake.
he's starting to see you as a person who is not worthy.
Anakuacha.
He leaves you.
Na kwa neema ndio unaweza ukaona kwamba unaendelea kuishi, lakini umekufa.
And by grace, you can see yourself continue living, but you are dead.
Na hapa ndipo hata wana wa Israeli wakati wanaambiwa kwamba wamekufa walikuwa hawaelewi.
Here is when the Israelites, when they were taught that they are dead, they didn't understand.
Kuna tofauti ya kufa kiroho na kufa kimwili.
There is a difference between the physical death and the spiritual death.
Unapokufa kiroho,
When you die spiritually,
unaweza ukawa unatembea, tunakuona unafanya kazi, unafanya kila kitu, lakini kwa Mungu ulishakufa.
you can be walking here, we see you working, but unto God, you are dead.
Maana yake wewe, hiyo nafsi yako, roho yako itakwenda kuzimu au jehanamu.
Your soul and spirit will go to hell.
Na unajikuta kwamba unakuwa ni mtu wa jehanamu.
And you find yourself a hell person.
Na ukiwa mtu wa jehanamu, maana yake wewe umekufa milele.
When you are a person of hell, you are dead forever.
Na kwa sababu unaona unatembea,
And because you see yourself walking,
unaweza usione kwamba umekufa.
you cannot see yourself dead.
Ukaanza kujiona kwamba uko salama.
You may start seeing yourself yourself and continue to have that heart of pride.
Na ukaendelea kuwa na moyo wa majivuno. Ukaendelea kuwa na macho ya kiburi.
Continue to have eyes of pride.
Ukashindwa hata kumshukuru Mungu.
Failing to give thanks to God and failing to humble before God.
ukashindwa kujinyenyekeza kwa Mungu. Lakini Mungu akikutazama, wakati mwingine anakupa neema tu, anasema huyu mwanangu labda baadaye atabadilika.
But when God sees you, another time gives you, just he gives you grace and say maybe there will be a time he will change.
Ndio maana anakuachia nafasi ya kuendelea kuishi,
That is why he gives you the chance to continue living, believing that you will change someday.
akiamini utabadilika. Lakini ukishindwa kubadilika, maana yake umekufa.
When you fail to change, you are dead.
Na ukiwa umekufa, huwezi tena kuwa mzima milele.
And when you're dead, you can continue to be alive forever.
Na hapa mara nyingi watu wengi wanapokuwa wamekufa kimwili,
And here mostly when so many people die physically,
ndipo hapo sasa ambapo hapana neema tena ya kuweza kurudisha maisha yako kuwa hai.
this is where there is no grace to restore your life alive.
Maana yake maisha ya kiroho yanakuwa yamekoma
Your spiritual life are put to end.
na maisha ya kimwili yanakuwa yamekoma.
And your physical life are ending.
Unachosubiria ni hukumu.
What you're waiting is the judgment.
Kwa hiyo kama mtoto wa Mungu,
As a God's son,
unatakiwa cha kwanza ujitahidi kuondoa macho ya kiburi.
you ought to remove that pride eyes.
Ukiondoa macho ya kiburi, hata moyo wako utaondoa majivuno.
When you remove those eyes, even your heart will remove those proud.
Wengi tunaingia kwa na mioyo ya majivuno,
A lot of us getting to the proud hearts, we found ourselves raising ourselves or seeing ourselves worthy.
tunajikuta tunajikweza, tunaanza kuona kwamba sisi bila sisi vitu fulani haviwezi kufanyikiwa.
We are starting seeing that some things won't go just because of us, we are not there.
Na kuna wakati mwingine unaweza kujikuta unasema bila mimi ibada haiwezi kufanyika.
There will be a time where you see yourself like, without me, the service won't go.
Wakati mwingine unaweza kusema bila mimi kuimba pale ibada haiwezi kuwa nzuri.
You can also say, without me singing there, the service won't be good.
Kwa hiyo unaanza kuota moyo wa majivuno,
So you are starting to have that heart of pride.
unatengeneza macho ya kiburi.
You're creating the eyes of pride.
Kwa hiyo unajikuta unatembea katika njia yako.
So you find yourself walking on your way.
Na ukianza kutembea katika njia yako, nini kinatokea?
And when you start walking on your way, what happens?
Kinachotokea ni hiki: utaanza kufanya dhambi na bado utakuja kwa Mungu ukiamini uko salama.
What happens is this. You start doing sin and you come to God also, believing that you're safe.
Lakini nataka nikuhakikishie ya kwamba utafanya kweli huduma
But I want to tell you that you will do the service and God will do it.
na Mungu atafanya, lakini mbele za Mungu siku ya mwisho kwenye kiti cha hukumu, Mungu atasema sikujui.
But before God, the end of the day, the last day in the judgment, God will say, I don't know you.
Atasema sikujui.
God will say, I don't know you.
Kwa sababu gani?
Why?
Macho yako yalitengeneza kiburi, yakaacha kuheshimu njia za Mungu, yakaacha kuheshimu amri za Mungu,
Your eyes created the pride. They forgot the ways of God. They stopped to respect the instruction of God.
yakaacha kuheshimu maagizo ya Mungu.
They stopped to obey the instructions of God.
Na macho ya kiburi yanapoinuka, hata ukihubiriwa
And when the bright eyes raised, even when the word comes to you, when they preach that you stop sinning, you see them preachers like they are just normal human.
kwamba uache dhambi, utaona watumishi wanaohubiri ya kwamba ni wanadamu wa kawaida. Kwa hiyo wanachoongea wanaongea tu, kwamba wanachoongea hakina maana,
What they are talking, just talking. What they are saying is not worthy.
kwamba wanachoongea hakina matatizo yoyote mbele.
What they are saying doesn't have any effect forward.
Kwa nini? Kwa sababu unaona kwamba unatembea ukiwa salama, unalala, unaamka.
Why? Because you're saying yourself walking and waking up in the morning safe.
Na kuna wengine wanafikia sehemu wanasema wacha nile maisha ujanani, fainali uzeeni nitaenda kwa Mungu.
The others think that let me just enjoy in my youth, and when the days goes, I will just yes, that will be final.
Na wengine wanafika sehemu wanasema kwamba wacha nitende dhambi hii nitakwenda kutubu.
The others are saying that let me commit this sin, I'll go and repent.
Lakini nataka nikwambie ya kwamba maisha yako yako kiganjani mwa Mungu.
I want to tell you that your life, they are into the hands of God.
Unaweza ukatoka ukitembea ukiona uko hai,
You can walk and believing yourself alive,
lakini ukajikuta umeondoka bila kujua.
but you can find yourself suddenly gone without knowing.
Tumeona watu wengi wanatoka asubuhi majumbani mwao,
We have seen a lot of people. They are from their home very early.
Wengine wanasema wanaenda kufanya kazi.
They are saying that they are going to work.
Wengine wanasema wanaenda kuangalia ndugu zao.
Others are going to their relatives.
Wengine wanasema tunasafiri kwa ajili ya kazi sehemu fulani.
Others are saying we are traveling for a certain work.
Wengine wanakwenda sehemu kula starehe.
Others are going to have pleasure somewhere.
Lakini unajikuta wanashindwa kufika katika hiyo safari.
But they find themselves not reaching those places.
Kwa nini? Kwa sababu
Why? Because their lives, they are unto the hands of God.
maisha yao yako kiganjani mwa Mungu. Kwa hiyo walitakiwa kila saa
So they were ought
waishi kwa utakatifu, ili Mungu anapowachukua,
to live holiness. When God takes them, when God takes them,
ili Mungu anapowavuna, wavunwe wakiwa salama,
they are taken while they are safe.
wavunwe wakiwa na Kristo.
When they are taken with the Christ in them,
Lakini kwa sababu ya macho ya kiburi,
that because of the pride eyes, you find these people, because they are walking.
unajikuta hawa watu kwa sababu wanatembea, kwa sababu kila siku maisha yanaenda, wanaona maisha ni ya kawaida.
Every day our life goes on. They see life as a normal thing.
Hawaoni kama kesho kuna kifo.
They don't see tomorrow as there is a death.
Hawaoni kama kuna siku wataondoka duniani.
They don't see there's a day they will go, they'll be gone.
Lakini nataka nikwambie kwamba kifo huwa kinakuja kama mwizi.
I want to tell you today that death comes suddenly and promptly.
Kwa hiyo unaweza ukakaa ukasema niko salama,
You can sit down and say that I'm safe, but at the end of the day, the death comes as a thief.
lakini mwisho wa siku kifo kinakuja kama mwizi. Na haijulikani kitakukuta wapi.
It is not known that when and where.
Na kinapokukuta wewe utakuwa unaendelea na shughuli zako, unaona uko salama.
To find you where you will just be continue with your works and find yourself safe.
Kwa hiyo kinakuchukua katika hali hiyo.
Takes you at that state.
Sasa kama utakuwa hujampokea Kristo,
If you won't be a saved person,
na kama huna Roho Mtakatifu ndani, na kama huna mahusiano mazuri na Mungu, kwa hiyo unajikuta umeondoka katika dhambi.
and you don't have the Holy Spirit inside you, you don't have the good relationship with God, you find yourself gone at the sin.
Na ukishaondoka hakuna tena neema nyingine.
And when you go, you are gone. There is no any grace.
Ndio inapokuwa mwisho wa maisha yako.
That's where your end comes.
Kwa hiyo hata kama tutaomba vipi watumishi,
Even if we pray,
kila ambacho ulikuwa unakiishi,
any, yes,
kila ambacho ulikuwa unakiishi
how you lived, that's how you will go.
ndivyo unavyoondoka na ndivyo utakavyohukumiwa.
That's how you will be judged.
Kwa hiyo kama mtoto wa Mungu, jitahidi kuondoa macho ya kiburi.
So as a son of God or daughter of God, just make effort to remove those idol pride eyes.
Ukiondoa macho ya kiburi, yatakusaidia kuondoa majivuno ndani yako.
When you remove those pride eyes, it will help you to remove proud inside you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Haleluya.
Praise Jesus.
Jambo lingine ambalo linamuonyesha mtu mwenye macho ya kiburi
The next attitude of a person with the pride eyes, that this person
ni kwamba mtu huyu huwa na kiburi cha kujitengenezea choyo na dharau.
is having that pride that creates stinginess and seeing downcasting people. Yes.
Kwa hiyo akianza kutengeneza dharau na choyo ndani yake,
When he creates that stinginess inside him, he fails to help others.
hushindwa kusaidia wengine. Hii tumeiona katika Samueli wa kwanza 25 mstari wa 4 hadi wa 11.
This we see in the book of Samuel, 1 Samuel 25, verse 4 to 11.
Jinsi Nabali alivyoshindwa kumsaidia Daudi.
How Nabal failed to help David.
Jinsi Nabali alivyokuwa na macho ya kiburi.
How Nabal had the pride eyes.
Akajikuta kwamba anajiona na mali zote yeye peke yake.
He found himself or seeing himself is having all the world himself.
Na Daudi hawezi kumfanya chochote.
And David doesn't have any efforts or energy to do anything to him.
Na zile mali hana haki nazo Daudi.
And David doesn't have anything to do with the wealth he had.
Na haziko chini hata ya Mungu.
He's not under God's control.
Kwa sababu angejua kwamba mali hizo ziko chini ya Mungu,
When he, if at all he could have known that those wealthy is before or under control of God, he could have given to the needed.
angeweza kuwapa wahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Jambo lingine ambalo tunaweza kuliona,
The other thing we can see here, the pride eyes
macho ya kiburi humfanya mtu atende kwa mashindano na majivuno.
makes one does things proudly.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus.
Mara nyingi watu unaoona wanafanya kwa mashindano,
Most of the time, the people that you see, they are doing things proudly.
wanafanya kwa majivuno.
They are doing things proudly.
Yaani anafanya jambo kumwonyesha mtu mwingine kitu fulani.
He's doing something to show someone else something.
Mara nyingi huyu mtu anakuwa na majivuno ndani yake.
Most of the time, this person is having proud inside of his heart.
Mara nyingi huyu mtu huwa anaona kwamba yeye ni bora kuliko mwingine.
This person sees himself as a worthy other than someone else.
Na hata ukimwambia
Even if you tell him that cooperate with others,
ashirikiane na wengine, kwa sababu ana moyo wa mashindano na moyo wa majivuno
because he's having that heart of proud
ambao umetengenezwa na macho ya kiburi,
that has been created by the pride eyes,
atajikuta kwamba huyu mtu hatakubali kuchangamana na hao watu,
you find himself not cooperating with others.
hatakubali kushirikiana nao.
He's not cooperating with other people.
Na wakati mwingine atasema kwamba hawa hawako kwenye level yangu.
There will be time he's saying that these people are not my level.
Na wakati mwingine anaweza kusema kwamba hawa watu hawako kwenye kiwango ambacho mimi niko.
He will even say these people are not at the level that I am.
Hii tunaiona katika maisha yetu ya sasa.
We'll see in our life today.
Tuna watu wengine wanakiwa na pesa hawataki kuchangamana na watu wa chini.
The other people, when they have money, they don't want to cooperate with other people.
Tuna watu wengine wakiwa na pesa wanataka wao wanyenyekewe, wasijishushe.
They want other people, when they have money, they want people to humble to them.
Hata akiwa kanisani
When he is in the church, if he finds himself not, doesn't want to be rebuked.
unakuta hataki kukemewa. Hata akiwa kanisani unakuta anatamani aombewe na maombi special.
When he is in the church, what he desires to is to be prayed specially.
Hakubali kuombewa na watu wengine.
He doesn't agree to be prayed by other people.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu anataka kujitofautisha na wengine.
Because he wants to differentiate himself by others.
Anajiona yuko bora kuliko wengine.
He sees himself worthy other than others.
Moyo wake unakuwa na majivuno.
His heart is having the proud.
Moyo wake unaona kwamba bila yeye mambo mengine hayawezi kufanyika.
His heart sees that without him, other things cannot be done.
Yamkini anaona hata zile pesa anazotoa kama fungu la kumi au sadaka ndizo zinazotegemeza kanisa.
He sees like those money that he gives, they are money that helps the church.
Na mwingine, wakati mwingine tukiomba mchango fulani anasema mimi nitafanya peke yangu.
The other time, when we asked for the contribution, he said, I'll do it alone.
Kwa nini anafanya? Kwa nini anafanya?
Why he does that?
Unakuta anafanya kwa sababu anataka apate recognition.
He does that because he wants to get that kutambulika.
Lakini hafanyi kwa sababu anataka kumtolea Mungu.
He doesn't do that because he's giving to God.
Na huyu mtu kwa Mungu anaonekana na macho kiburi.
And this person to God is seen like a person with a pride.
Na huyu mtu kwa Mungu anaonekana na moyo wa majivuno.
This person is having the proud of heart before God.
Hata sadaka yake inapotoka
Even when his sacrifice came out or offering
haiwezi kupokelewa na Mungu.
cannot be accepted by God.
Mungu hawezi kuitakabari.
God cannot accept that offering.
Tunaona yule Farisayo na yule mtoza ushuru,
We see that a Pharisee and tax collector,
namna alivyokuwa anajipiga kifua
how he was just beating himself on the chest
kwa yale yote aliyokuwa akiyafanya.
with all the things that he was doing.
Mungu akamuona kwamba ana moyo wa kiburi
God saw him as having the proud heart and the pride eyes.
na macho ya kiburi. Alianza kutazama wengine sio bora kuliko yeye.
Started to look others not worthy other than him.
Alijiona yeye ni bora kuliko wengine.
He saw himself worthy than others.
Kwa hiyo alienda vile vile kwa Mungu kwamba yeye ni bora kuliko wengine.
So he went the same way to God, how he was seeing himself.
Kwa hiyo namna alivyokuwa anaenda mbele za watu
How he was going before people,
ndivyo alivyoenda mbele za Mungu, ya kwamba yeye ni bora kuliko wengine.
that's how he went before God. That he is worthy other than others.
Anasali sana,
He prays much.
anatii sheria za Mungu
He just obeying the instruction of God much and is giving so much to God.
na anamtolea sana Mungu. Lakini Mungu kwa sababu aliangalia moyo wake
But God, because God, he saw his heart,
kwamba huyu alikuwa anatenda ili watu wamuone,
that this one was doing that because people can see him.
hakuwa anatenda ili Mungu amuone.
He was not just doing that for God.
Ndio maana alikwenda na moyo wa kiburi,
That is why he went before God with a heart of proud.
na Mungu hakutakabali sadaka zake, na Mungu hakupokea maombi yake.
God didn't accept the offering. God didn't accept the prayers.
Kwa sababu hiyo kama mtoto wa Mungu, lazima ukubali kushuka.
Because of that, as a son of God, you have to be humble.
Lazima ukubali kushuka.
You have to be humble.
Ushuke chini, ujinyenyekeze ili Mungu akukweze, ili Mungu atazame moyo wako, ili Mungu akuinue mwenyewe.
You humble, go down and humble yourself so God can elevate you. For God can see your heart. For God to raise you up.
Na anakapokuinua, kumbuka kumshukuru.
When He lifts you up, remember to give Him thanks.
Kumbuka kwenda kwa moyo wa shukrani mbele zake.
Remember to go back to Him with the thankful heart.
Kumbuka kutambua ukuu wake.
Remember to recognize His greatness.
Kumbuka kutambua neema yake.
Remember to recognize His grace.
Ukitambua neema yake, utakuwa salama.
When you recognize His grace, you'll be safe.
Ukienda kwa moyo wa shukrani,
When you go before Him with the thankful heart, you'll be safe.
utakuwa salama. Ukienda kwa kujinyenyekeza,
When you go before God humbly, you'll be safe.
utakuwa salama. Maana Mungu anawatazama wale wanaojinyenyekeza
Because God sees the people who are humbling themselves so that He can raise them.
ili aweze kuwainua, ili aweze kusikia maombi yao.
He can hear from their prayers.
Kama watoto wa Mungu,
As people, I mean, daughter and sons of God, we have to remove their pride eyes.
tunatakiwa tuondoe macho ya kiburi. Tukiondoa macho ya kiburi, tutakuwa salama mbele za Mungu.
When we remove those eyes, we'll be safe before God.
Hata moyo wa majivuno utaondoka mbele zetu.
Even the proud heart will be gone before us.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.